Ambaye alikuwa street boy na akakuwa milionea na hakuachana na Yesu. Mimi nataka tu watu wani understand. Mimi ni mtu ambaye dunia iko ni change, ni ambaye nilichange dunia. I've been the gospel artist mwenye ameenda all over the country, in high schools, in colleges, in primary schools, nikiwaambia kwamba God can raise you from nothing to something. I didn't grow up with parents, but I ended up being a good advocate wa kupreach kwamba God ndio alitucreate na kuna purpose. Never let your background define your future. So mimi naweza taka tu kukumbuka kwamba ni mtu alipata pesa na hakukubali pesa zimbadilishe. Zee.
Iko sawa. Nakuambia iko sawa.
Nimesema poa mpaka umeshtuka.
Asi ati nimeshtuka, ni ile unajua saa zingine life yako imejaa controversy mpaka inakaa ni kama unajicontradict from what we know as a minister, as a gospel minister, tuko na expectations. I hope expectations zile expectations tuko nazo, huwa tu expect nyi watu wa hiyo side ingine mko kaa sisi.
Kama
Unajua sisi ni hii pande ingine sisi ni watenda dhambi na vitu zingine zinakaa ni zetu.
Sasa, okay, nyinyi hatuko kama nyinyi kwa sababu nyinyi
Before hata uendelee, hata before hata uendelee. Mnaongeanga na Alai?
Yes.
You talk.
I forgave him.
Mlimsamea kabisa?
Nilimsamea.
Okay.
Hata hakuniomba msamaha. Niliona kichwa yake ni kubwa na haitumii vizuri, nikamsamea. Na we are brothers. Pole, sorry. Pole, delete your part. Lakini kila mtu akona kichwa kubwa, hata mimi niko na kichwa kubwa.
Haya, wacha nikuulize. Haya, on that line nilikuwa nakuuliza on the minister. Wacha nikuulize, kuna watu kwa industry yenu tumeona wametoka kama Willy Paul.